Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right. This is how we do it. Mambo Mseto round ikiwa ni ya tatu. DJ Flash ameweza kupatia michano, ameweza kupatia mix, yani ngoma ambazo unazikubali. Show hii ndio ambayo unaikubali tokea mbali, tumetoka mtu wangu na bado tuko pamoja. Unless ndio ametoka hapa ndani ya hii studio. Amemaliza yani zamu yake, amempisha msanii mwingine ambaye ana uwezo mkubwa sana. Unajua huyu ni msanii ambaye anajua kwamba ana take over sasa hivi. Kama yani sio kwamba anakuja ku take over, ana take over kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kile ambacho anakifanya. So I'm happy to introduce to you one of the greatest artists ambao ana take over industry ya muziki wa Kenya. Anakwenda kwa jina la nani? Atajitambulisha mwenyewe. Twende kazi mtu wangu. Karibu kwenye show.
Yeah, wananiita Kid Willy Willy. The newborn Isa, aka the next big thing, aka Mzazi's approval.
All right, that's what's up. So Kid Willy, kwa asiyemfahamu Kid Willy, hebu jitambulishe. Kid Willy katokea wapi? Kid Willy anafanya nini na inakuwaje?
Kid Willy is an artist, basically a hip hop artist, a rap artist. But yeah, actually, Kid Willy is just a rap artist.
Aha. Okay, kitu gani kimekuinspire kuingia kwenye hii game ambayo ina wasanii wengi sana? Sio wewe pekee, lakini wako wengi sana. Kitu gani ambacho kilikufanya useme hata mimi pia acha nijifinye humo humo?
Mi mziki ndio first love yangu yani. There's nothing else I can do. Nimejaribu kufanya sijui marketing, sijui nini, but still najidrive back to music yani. Music is all I need, yani music is all I can do.
Aha.
Yeah.
Okay. So what makes you stand out? Kwa sababu wako wasanii wengi ambao wanafanya kile ambacho unakifanya, but what makes you stand out?
Kustand out basically ni venye unajipackage, what you are producing out there.
Aha.
Nini unapatia watu different, as in, naget, as in sitaki kupatia watu the same thing iko kwa industry. I just want to give my own stuff, unajua.
Aha. Aha. Okay, so you mentioned something to do with the marketing. Hii inamaanisha kwamba umesomea masuala ya marketing ama inakuwa vipi?
Kidogo kidogo amesomea hivi.
Hebu tupe hiyo background ya Kid Willy yule ambaye sio msanii. Kwanza jina lake lile la kwenye vitabu vya serikali.
Anaitwa Willis Wanjie Kihumba.
Aha. Alafu sasa huyo Willy sasa, hebu tumzungumzie Willy sasa. Nje na muziki. Tell us about this guy, Willis.
Willis ni hustler, alianzia mbali. Huyo kijana alikuwaga anaosha gari kwa car wash, yani ndo apate pesa ya kwenda studio, yani alikuwa anafanya kazi kwa car wash.
What you mean? Alright, kwa hivyo wewe ushafanya kazi ya kuosha magari kwa sana tu Nairobi hii.
Nilikuwa nafanya Naivasha.
Okay. How did it go? Ilikuwaje?
Hapo nilipata pesa kidogo, alafu so unajua studio yenye na record na quality ilikuwa ni mpaka nirudi Nairobi.
Aha.
So I had to come back to Nairobi ndo nifanye kazi ya mziki vizuri.
Aha.
Then I get back to Nairobi ndio saa nilikuwa nafanya marketing, nilikuwa nafanya as in unauzia watu hygienic products na hizo vitu kaa hizo.
Aha. Aha.
Hiyo ndio kazi yenye nilikuwa nafanya so that nipate yani mado, yani unajua, daily daily nijisukume, alafu pia nipate ile do ya studio.
Aha. Aha. So sasa hivi wewe unaishi mjini na pesa inayotoka kwa kitu gani? Yaani kitu gani ambacho kina kufanya yani uingize dola, ulipe bills?
Kid Willy bado anajulikana kama DJ. Kid Willy, yeah.
Ehe. DJ. Hapo kwenye DJ ndio tunapozungumzia. Ehe.
Kid Willy alikuwa DJ mpaka sasa yani DJ actually, ana DJingi kwa club style na basically he's a freelance DJ.
Aha. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo unafanya kazi ya DJ kama side hustle, si ndio? Kwa hivyo wewe ni jamaa ambaye, hebu fikiria huyu kijana talanta, yani talanta anayo kubwa sana. Ana passion na kile ambacho anakifanya. Amekuwa anaosha magari. Kwa hivyo kama unaosha gari rafiki yangu, unasikiza show, unafanya kazi ya kuosha gari, unasukuma mkoko, haimaanishi kwamba kama una talanta yani inapotea. No.
Yeah.
Unajua it's what you're passionate about na kitu gani ambacho unakifanya kufuatilia ndoto yako, unajua. Alafu pia amehustle na vitu vingine amefanya, ameuza products fulani, ameuza kama kufanya marketing na vitu kama hivyo, na pia ni DJ. Lakini kwenye sanaa ya muziki ndipo alipoingia. Ngoma yako ya kwanza ambayo ulirekodi ni ngoma gani?
Ngoma yangu ya kwanza inaitwa 32 Bars.
Aha.
Quality haikuanga poa, so haikuenda mahali, but iko SoundCloud.
Okay.
Yeah.
Alafu ngoma ambayo ungependa sasa hivi DJ Flash, kabla hajatambulisha ile Newborn E-Sir, ningependa mwambie DJ Flash acheze moja kati ya ngoma zako ambayo ungependa tuwapatie. Tuwaonyeshe tu mafans.
Jili leo ni Hip Hop Tuesday, wacha acheze nai.
Yeah.
Au sio DJ Flash?
That's what's up. All right, nai. Okay, stand by for that mtu wangu, hiyo ndio tunakuja nayo katika Mambo Mseto hii hapa ikiwa ni round ya tatu, usiondoke, tunakuja na hiyo alafu tutakuwa tunatambulisha the Newborn E-Sir kwenye Mambo Mseto. Right. Ni Willy MT pamoja na Kid Willy kwenye show. Ningependa uchukue nafasi kuweza kuzungumza kwanza kitu kimoja. Unapata nini yani inspiration gani yani kwanza kutoka kwa marehemu E-Sir?
E-Sir basically alikuanga hitmaker. Na hiyo ndo kitu yenye iliniinspire kutoka kwake. Yani everything E-Sir amewakia is a hit. So mi nilikuwa nafikiri yani anything pia mi naweza wakia inaweza kuwa hit yani. Inaweza kuwa the same, yani na feel the same yani kama E-Sir, like I feel like a legend, unajua.
Aha, and you are the newborn E-Sir.
Yeah.
That's what's up mtu wangu. Sema neno lako la mwisho fasta fasta kwa sababu tutakuita tena kwenye Mambo Mseto leo, inabidi iwe fupi. Lakini ningependa useme neno moja la kumalizia, unaweza kuambia mafans wako kitu gani alafu tunadondoka na ngoma Newborn E-Sir.
Yeah, nawashukuru nyi wote manzee kwa support. Kila mtu ametune in manzee, fan Kid Army, nashukuru. Alafu mnafaa mwende pale YouTube, niko na channel, it's running right now. So unaweza enda pale subscribe to my channel and unaweza get ngoma za EP yangu kutoka kwa hiyo nini.
Alright. The Newborn E-Sir is one of my favorite tracks ambao utakuwa unaicheki kwenye Mseto East Africa. Kwa hivyo fungua macho kutukwa sana kwenye runinga yako, utakutana na hii hit.
Production. This is a CMG production.
Dear Mr. E-Sir, sir, in your feeling you get killer sir from my sincere love of your killer verse. I've seen a chance ya ku air my 2 cents. I mean, simaanishi penny but haijalishi cause pia penny ni deni. Ideally nilikuwa nifanye ngoma na Mr. Lenny, but tangu yeye na Mr. Googs wamegedhorai, imekuwa ngumu kumpata hata kwa teli. Lately nimekuwa nikikuenvy, ile jina ulijenga tangu zile enzi imekuwa forever living hata kauli dead. Rest in peace. So let this peace ikuwe granted wish ya kuwork in your shoes and be the best there is. Valley dreams are kuwa the best MC. Your name niko ready kuwakilisha. Sincerely yours, the newborn E-Sir.
Hamnitishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi haya nikubali. Hamnitishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi haya nikubali mimi.
Bado wanadanganya moro, guess what never comes. Moro, leo natembea ndo nibainganya moro, nikitoka na inafika damba moro. Si usare, mi na mabeste ndani ya gare. Ligi so kuingia, juu after kila show ni mado kuingia. Ayayaya, si usare, mambo ya mabop mi nilisare. Anytime hii ngoma unaitisha, kumbuka kusema ni the newborn E-Sir.
Hamnitishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi haya nikubali. Hamnitishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi haya nikubali mimi. Hamnitishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi haya nikubali mimi.
Mos mos angalia boss boss, wenye walidoubt waniambia yes boss. Success is a journey, ukiniambia let's stop, wachilia mafuta, change gear, let's go. Haga wekelea haters over there, sicheki na wadhi wanazembea. Fellow MCs respect na wapea, na bila raka dhizia mnanipea. Huu mwaka kamoto tunawaka, wale wote walibonga takataka, bila shaka watash. Huu mwaka.
Hamnitishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi haya nikubali. Hamnitishi, hamnibabaishi, maisha nayoishi haya nikubali mimi. Hamnitishi, hamnibabaishi,